Alikuwa ni mtunza hazina ndio aliyefanikisha hii sherehe ikawepo. Naomba usimame wapungie wageni waalikwa. Asante. Jamani, wengine sitawatambulisha wote. Ndugu zangu wote nawapenda, karibuni sana, tunywe, tufurahi, tusherekee sherehe ya mtoto wenu, mdogo wenu. Jamani, nawapendeni sana, sina cha kuongea. Karibuni sana, asanteni sana, asante MC.
Asante, wala usiondoke. Alivyokuja kuna kabila moja anakwambia, ba, najua mimi nilikuwa na kantu lisoma. Halafu ukawa kama Petro. Yeye kaona ule utukufu akasema tujenge vibanda vitatu. Kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, kimoja cha Bwana Yesu, lakini wewe huna kibanda. Hivi aliyeacha tukakaa ni yule pale. Hata sijajua kwamba mzazi wake ni nani, wewe mwenyewe umejisahau. Wale hujawatambulisha. Mpaka akasema sasa mimi hapa MC ngoja tu nikakae kwa sababu naona sijajulikana. Sasa naomba umtake radhi mtoto umtambulishe.
Asante sana MC. Napenda nimtambulishe, huyu ndo mwanangu Nixon, ni mtoto wangu wa pili kwenye uzao wangu wa mke wangu Mama Nixon Lwila. Huyu ndo mtoto wetu wa pili. Huyu hapa ni mtoto wa mdogo wangu ambaye ni Ezekia Lwila ambaye alikuwa anapiga maombi hapa. Huyu ndo mtoto wake. Asante sana, nashukuru MC. Yule pale ni mtoto wetu wa mwisho ambao ndo Koreshi, ndo wa mwisho.
Wewe bado kijana unasema mtoto wa mwisho, acha kuchuma dhambi rafiki yangu. Kijana unalipa kabisa useme yule wa mwisho. Mama anakula huko anasema huyu baba vipi? Huyu baba vipi wewe mtoto wa mwisho? Huyo ndio mdogo. Yaani yule ndio mdogo sio wa mwisho. Unaona mama sana anasema mwambie huyu, mwambie. Mwambie. Mama asante sana, hapa kazi tu. Naomba mje tucheze wote kwa pamoja, halafu niendelee na ratiba nyingine. Karibu tucheze wote.
Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea
Karibu tucheze wote.
Natamani nikupe la sina, nimejaliwa upendo heshima, maneno ndo matamu, usikize mama, si unajua binadamu wabaya sana, wana wivu wao wachonganishi hao,
Pata raha, pata raha, pata raha.
wachonganishi hao,
Pata raha. Wachanganyie.
Mna uchoyo kweli. Kuna keki ya watoto iko pale. Ilitakiwa watoto wote wakatiwe katiwe wale. Lakini kwa sababu hawapo, hii ni shughuli ya mtoto. Itakiwa watoto wawepo, ile moja inakatwa, watoto wanakula wote hapo ukumbini ili uendelee kubarikiwa. Chukua kisu. Wazazi naomba mkae. Chukua kisu. Nyanyua juu. Nyanyua juu kabisa. Mpaka anafanya koti lake namna hii. Cha. Maana yake mnaijua? Nataka nisome mpaka chuo kikuu, mpaka nione sehemu imeandikwa no education. Hapo ataacha kusoma. Halafu wewe utakuwa ni mwanasheria mkuu baadaye. Hebu weke ishara ya kukata keki, halafu makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Kata tu kabisa kama unaweza wewe kata, alafu tutaishushe. Ngoja, anaogopa. Mimi ndio maana akasema aliyetengeneza awepo. Haya mambo haya unaweza ukabiduka karibu kila kitu. Haya, kwanza kumbe kuna maneno yake. Ni Mithali 10 mstari wa kwanza wameandika, mwana mwerevu ni fahari kwa babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Naomba usije ukawa mzigo kwa mama. Halafu hapa chini akamalizia, mkamate sana elimu usimwache aende zake, maana ni uzima wako. Kata keki hiyo. Jamani, vigelegele visipungue, itagoma kukatika.
Jubilé. Bongo ntango yango mpona
Halo, naomba binti mmoja aje amsaidie huyu.
Kongo mboka na biso, Nzambe alingi biso mingi.
Grace, Grace, Grace yuko wapi?
Ye wana aza na nzela, aza koya kobikisa biso.
Kataka na mlengwa mwenyewe. Grace.
Alleluya.
Hey, jamani. Ah. Binti asante. Kumbe huyu ni yule mtu alisoma. Hey, haya kata keki wewe, maana kuona kama mtu ulisoma. Wacha we. Na ukikata utabasamu, ikiyeyuka hiyo utaleta mpya. Kata kata keki. DJ endelea kuchombeza anapokata keki. Usikate vingi sana, kiasi tu. Maana wazazi mshawapa, nyingine tutakwenda kwenye chakula. Sasa Grace, uangalie mdomo wa watoto eh. DJ wako. Tuwe tunatazamana ili mambo yaende vizuri, sawa eh? Ukiendelea na mashine huku sasa hata na neno nashindwa kusema. Grace, naomba utabasamu, keki itajeyuka hiyo, eh? Alafu kimwili chenyewe kidogo dogo, maskini ya Mungu, yani wala unataka wewe. Hivyo hivyo angalia mdomo wa mtoto ukoje, usije ukaweka kubwa kama tonge la ugali, basi wanapata shida. Inatosha. Elia, sijui ni Elia tu. Chukua kipande cha keki. Alafu unamwambia kaka, hongera kwa kuwa wakili mwema kwenye maisha yako. Jamani, anapolishwa vigelegele visipungue. Anamlisha kakake. Acha wewe, ana mapozi naye Elia huyu. Vigelegele anapolishwa. Acheka mwenyewe. Chukua tena na wewe. Chukua stiki na wewe mlishe Elia. Mwambie naomba uwe mtumishi kama nabii Elia. Alafu mshike bega kidogo uonyeshe upendo. Jamani, vigelegele akimlisha mdogo wake. Elia mdogo mdogo. Elia muongo. Ulikuwa unajifanya unasitasita, kumbe ulikuwa unapiga timing ile. Kacha kacha wa. Dogo njoo. Njoo ulishwe bwana. Aya, tusogee huku, nimeambiwa mmejificha huku. Sogeeni kidogo eh. Sogea eh. Kila stiki unayo nani unatupa. Kuna mwingine anachokonolea meno alafu anasema mimi mstaarabu kweli. Yaani mimi sijaribu kishachokonolea tena mimi narudisha mle mle. Sasa si ajabu hiyo. Wewe unatupa.
Lishe mdogo wako. Acha we. Mwambie asante kaka. Kama hapendi vile, kumbe anapenda keki kama nini huyu. Wazazi, baba na mama, njooni tafadhali. Njooni, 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 njooni. Mheshimiwa, kwanza nikupe hongera, mkeo anatambulishika bwana sana. Maana sio unafika sehemu huyu mama watoto. Ukishaona unatambulishwa sehemu kama ni mama watoto, ujue hulipi mama. Lakini mtu akisema huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, ujue mambo yako big up. Sasa Elia, chukua kipande cha keki. Mimi nakupa ruhusa. Mimi mara nyingi ushahidi siupendi. Katika baba na mama, wa kwanza nani kumlisha? Mimi naangalia pembeni, sipendi ushahidi. Yaani mimi swala nalikwepa kweli. Chukua kipande cha keki uende ukamlisha unaye wa kwanza unayejua. Si huyu Nixon, kwani nimesema Elia? Basi unisamee, hilo jina ni rahisi. Nixon. Amua uanzie wapi? Alafu vigelegele